Kojolea ile.
Hii hapa.
Shuka chini.
Hapa inashuka inaingia hapa. Vitu vinamwagika.
Hello guys, watu wangu wa nguvu, hapo mpo salama popote mlipo. Kuna watu wameuliza sana, wananiuliza kukoaje, hiyo lori inakaa aje, ndio maybe mtu akiona anaweza akatofautisha, kwa sababu hatuwezi jua ni nini inaendelea, hatuwezi jua nini inaendelea, kwa sababu wewe unatoka asubuhi, labda unapeleka mtoto wako shule, saa zingine anajileta jioni mwenyewe. Unapata mwingine watoto wametoka shule ndio wao wameenda kucheza huko nje. Huwezi kaa na wao throughout. Lakini ile iko hapa ya muhimu ni kuomba sana. Aki tujiweke tu kwa maombi, kwa sababu hatuwezi jua nini inaendelea. Kwa sababu kuna complaints mingi sana. Hata ukienda unapatanga watoto wamepostiwa, mtoto alipotea, alikuwa amevaa hii, alikuwa amevaa hii, mtoto amepotea, sijui kumekuwa aje. Labda ni biashara imeendelea kwa muda, labda ni biashara na ni biashara inaendelea. Kwa sababu mtu akifikia stage ya kutengeneza ile lori, inaundwa specific ya hiyo biashara. Ukiona venye imeundwa, Ukiona venye imeundwa hapa juu, Hebu check hiyo lori.
Yaani sasa jamaa wanafanya uhuni. Yaani huyu jamaa huyu. Yaani sasa jamaa wanafanya uhuni. Yaani anastahili kunyongwa.
Huyu jamaa huyu.
Huyu jamaa anastahili kunyongwa.
Mimi naambia. Yaani biashara sio kama amefanya siku hiyo, sio kama akakimbia hapa.
Mimi naambia.
Hii biashara kama amefanya siku hiyo, sio kama akakimbia hapa.
Yaani biashara yeye amefanya siku nyingi.
Hii biashara yeye amefanya siku nyingi.
Na inawezekana ni tajiri kwa sababu ya biashara hii. Na inawezekana ni tajiri kwa sababu ya biashara hii.
Mimi naambia. Yaani biashara kuifanya siku moja.
Mimi naambia. Yaani biashara kuifanya siku moja.
Wewe sijua kama wanakuanga wamefanyiwa kitu gani wakiwa huko ndani. Lakini the way imetengenezwa, The way unaona venye imetengenezwa, the way hii lori imetengenezwa iko na shimo tatu kubwa. Hizo mashimo kubwa hizo zinaingiza hewa. Imetengenezwa yani the way, sijui mimi hata sijui niseme nini. Unaendanga unapata posti imewekwa, mtoto amepotea. Mtoto amepotea, sijui wapi amepotea. Ukisikiza hata kwa nini, kwa watangazaji unasikia watoto wamepotea, sijui alipotea, sijui alikuwa amevaa hivi, alikuwa amevaa hivi. You never know. Hawa watu ni watu wenye wana time, kwa sababu huyo mtu alikuwa amefikiria sana. Kwa sababu alikuwa amepiga hesabu yake akaona, lori ya maji inaweza ikapenya kila pahali, inaweza ikapita mtaa wowote, inaweza ikapita hivi, ikienda hivi, inaweza pita na hakuna mtu anaweza uliza na hakuna mtu atafuatilia. Lakini zingine kama za mizigo lazima watauliza na hii inaenda wapi. Lakini ya maji ni ngumu sana, Lakini nao siku za mwizi ni 40. Tena Mungu, Mungu I think ndiye alifanya hii kitu yote ikajulikana. Kwa hivyo ni ile tu watu wanauliza iko aje, iko aje. Nikasema acha nichukue video ya lori yenye iko sawa. Nikasema acha nichukue video ya lori ya kawaida ya maji na hii lori yenye ilipatikana Mombasa. Na hii lori yenye imepatikana Mombasa ikisafirisha watoto, imewekwa mpaka mattress. Nataka muone tofauti. Labda unaweza ona lori kama hiyo ikipita hata mtaa ya kwako, unaweza ona hiyo lori inapita. So ukiona lori kama hiyo inapita, unajua sasa hii si ya maji. Ndio uone tofauti, hii ni ya maji na hii si ya maji. Ni vizuri uelewe tofauti, kwa sababu unaweza kuwa hata uko sana sana hata wale watu wanaishi kwa ngorofa, kwa mitaa zingine, unaweza ona hiyo lori na juu, unaweza ona na juu vyenye iko. So ukiona hiyo lori vyenye inakaa, labda utaelewa, unaweza ukaelewa hii lori si ile ya maji tunajua ya maji iko hivi, hii si ya maji. Kwa sababu sasa ya maji haiwezi wekwa kishimo kubwa kinatoshea mtu, kinatoshea hata mtu. Una shida inawekwa ya nini? Ya maji inawekwa tu kidogo, inawekwa tu kidogo, haina nini, haina hiki kishimo kikubwa, iko tu na kuweka tu pipe. Iko na shimo mbili za kuweka hizo pipe. So nataka muone tofauti. Nataka muone tofauti ya hizi lori. Ndio at least hata unaweza ukaiona kwa mtaa ikipita ujue hii si lori ya kawaida. Na labda tunaweza kuwa tunafikiria ni hiyo tu moja, na labda siko mingi. Biashara zimekuwa. Labda hizi lori zimekuwa mingi na siko kila pahali. Unaweza pata siko huko, hata huko ushago, siko town, siko kila pahali.
Labda zinapita. Hii ni biashara. Hii ni biashara inaendelea na ni biashara ina watu wamejipanga na biashara kama hii. So ya muhimu hapa hata na I think ni labda tuombe Mungu sana na tukue pia makini, eh? Labda ujuange mtoto wako hata kama anaenda kucheza pahali, labda wako na mtu mkubwa anawaangalia vitu kama hizo, eh? Si ile mtoto tu anatokanga kwa plot peke yake anaenda kucheza huko nje. I think wanapatangwa huko nje wakicheza huko nje ama wakitoka shule, unaona? Ama wakitoka shule, unaonanga watoto wengine wanatoka shule wanaanza maybe wenye wanaendaga kama shule za mbali wanaendaga wakiomba lift. Si unaona hata kwa matatu wanaendaga wakiomba lift. Sasa hizo lift labda unaweza pata hizo lift, mtoto anaweza pewa lift kwa gari. Eh? Ni kwa sababu ametembea amechoka, ama amekaa hapo sana kwa matatu amengojea gari sana hajapata. Akipewa lift anaingia tu. Sasa ile iko ni tukue tu makini tukiwa wazazi, kwa sababu ni uchungu sana kupoteza mtoto. Ni uchungu sana kupoteza mtoto. Mtoto wako hujui ako wapi, hujui alienda kufanyiwa nini. Kwa hivyo ya muhimu tu ni tuombe Mungu na pia tukue makini. Na tuwe tunaanga hata hizi malori zikipita saa hii, labda tukue makini kuangalia, kwa sababu hauwezi jua ni nini inaendelea. Hakuna mtu anajua nini inaendelea. Vile walipatikana, si waliacha hiyo lori na wakatoroka. Sasa vitu kama hizi unashindwa ni nini inaendelea? Ni nini inaendelea? Huwezi jua nini inaendelea. Hauwezi jua. Hauwezi jua nini inaendelea. Hauwezi jua kama hii lori ni moja, hauwezi jua kama ni mingi, hauwezi jua kama siko kila mtaa. Kwa sababu mtu akifikia hiyo stage ya kutafuta lori kama hiyo, ni biashara amefanya for long. Na ni biashara amefanya na ikampea pesa. Eh? So siku hizi watu wamekuwa na unyama hata huwezi elewa. Watu wako na unyama kiasi yenye hata wewe mwenyewe huwezi ukaamini. Kama mtu anaweza piga hii hesabu, eh? Kama mtu anaweza piga hii hesabu ya kufanya vitu kama hizo, hiyo si kitu rahisi. Hiyo si kitu rahisi. Tukiwa wazazi, ai hapana. Watu wamekuwa na unyama, watu wamekuwa sijui ni uchawi inatengenezwa ama ni kafara inaenda kutolewa ama wanauzwa kidneys ama ni roho ama ni nini, hauwezi jua nini inaendelea. Hauwezi jua. Kwa hivyo mi personally, mi ningesema tu tuombeni sana na tukue makini. Labda mtoto wako akienda labda shule, yani asini unafuatilia fuatilia tu. Najua hatuwezi chunga sana, hatuwezi chunga ile kabisa kabisa, tunachunga ushindange na yeye ama uendange na yeye kazi, hiyo nayo hatuwezi. Lakini kuna ile kufuatilia, labda unakuwa makini, unajua kitu kama, ukijua kitu kama hii inafanyika na inaweza ikakufanyikia wakati wowote, ni vizuri tukue makini. Ukijua kitu kama hii inaweza ikakufanyikia ama mtoto wako anaweza akapotea, ushindwe alienda wapi, eh? Tunakuwa makini. Unajua kama kitu kama hii inaendelea, kwa sababu hatuwezi jua what next, hatuwezi jua nini inapangwa, hatuwezi jua ni mipango gani, kwa penye imefika sijui. Ni tuombe Mungu atusaidie. Wewe ukiomba, omba na uombee watoto wako, watoto wa marafiki zako, watoto wote tuwaombee, kwa sababu hatuwezi jua. Hatuwezi jua. Watu wanasema yeye sijui nini, lakini ukipiga ya hesabu hiyo lori ilikuwa ya kufanyia kazi gani? Eh? Nani wako amepotea na hata maiti yenyewe hujapata hata uzike. So ni vizuri wazazi tukue makini sana, kwa sababu huo unafuatilia tu. Ni vizuri tuwe tunafuatilia pahali penye labda watoto wanaenda, watoto wakienda kucheza, wakienda labda shule, wakiwa kwa mtaa. Unajua hatuwezi chunga sana, lakini tunaweza tukafuatilia kidogo. Tunaweza kuwa makini, yani unakaa ukifuatilia ako wapi, ako wapi. Na kuomba sana. Ya muhimu hapa hata ni kuomba. Wewe ukipiga magoti unaombea, yani unaombea tu watoto wako, kwa sababu sijui dunia hii. Unaona venye hii imetengenezwa. Nilikuwa nataka tu muone kuna tofauti. Muone tu tofauti ya hizi malori. Muone tofauti yake, muone venye siko, muone venye zinakuwa, ndio at least muweze kuelewa tofauti. Labda hata unaweza patana nayo kwa mtaa, unaweza ukapatana nayo ukifikiria ati inapeleka maji, labda inakutime. Inakutime. Unajua ni wazazi wengi sana naonanga Anatoka anaenda anaacha mtoto hapo kwa gate, kwa labda yeye anataka kuenda kazi. Ile mi naonanga, ile naonanga kwa wazazi wengine, kuna wengine anatoka anaacha mtoto pale kwa gate angojee gari ya shule. Naonanga wazazi wengine wakifanya hivyo, hata mimi mwenyewe nikipita, anaacha mtoto kwa gate angojee gari ya shule ama kwa duka fulani ama hapo nje. So ukimwacha pale wewe unarudi kujiprepare. So akili yako labda hata una communicate na yule mwalimu anakuambia sijampata ama nimempata. Yaani sijui tutafanya nini, lakini ni kazi ngumu sana. Kulea si kazi rahisi. Na imagine unaenda kazi, sasa utafanya aje? Eh? Lakini tukue tunafuatilia na tuwe tunaomba. Niko sure Mungu atatusaidia. Tuwe tunafuatilia na tuwe tunaomba pia. Because this is too much. Hii kitu hatujui imefika wapi, hatujui imepangwa mpaka wapi, hatujui iko wapi na wapi na wapi na wapi. Labda iko kila pahali, hatuwezi jua. Hatuwezi jua iko wapi na wapi. Kwa hivyo ni vizuri pia tukue makini tu na kuomba, na Mungu naye atatusaidia. Yeah.